Kwingineko ni kwamba serikali ya kaunti ya Machakos imetekeleza mikakati ya kuimarisha ukusanyaji mapato katika kaunti hiyo. Miongoni mwa mikakati hiyo ni kuanzishwa kwa mfumo wa malipo usiohusisha matumizi ya pesa taslimu, kujenga nyenzo na kuajiri wafanyikazi wa kutosha kutimiza lengo hilo. Naibu gavana wa kaunti hiyo Francis Mwangangi aliyekuwa akizungumza katika hafla ya utoaji mafunzo kwa maafisa wa ukusanyaji mapato katika ukumbi wa Machakos, alisema maafisa hao watapelekwa katika wadi mbalimbali katika kaunti hiyo ili kunakili bili na utoaji wa huduma kwa kushirikiana na maafisa wa kukusanya mapato na kuimarisha ukusanyaji ushuru. Aidha, alitoa wito kwa wafanyabiashara katika kaunti hiyo kulipia leseni zao ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wakazi.
Kuna wafanyabiashara wengi, karibu almost half of the businesses being transacted hapa Machakos County zinatoka nje, Nairobi, kwingine kule kokote katika taifa letu, wanakuja huku na wengine wanakuja usiku hawalipi. Sasa tunasema ya kwamba tumekuwa na manpower ya kutosha. Kuna chief officers wetu, kuna waziri wetu wa trade. Sasa hiyo team sasa ni kitu kimoja kuhakikisha ya kwamba sisa amepewa ile yake, kaunti ya Machakos ilipo ile inapaswa kulipwa, ndio na sisi tuone ya kwamba gavana wetu na serikali yetu ya kaunti ya Machakos imepeana zile services kwa mwananchi inapaswa kufanya.